Mwenyekiti mstaafu na rais mstaafu katika nchi yetu na chama chetu cha Mapinduzi, ndugu yetu Jakaya Mrisho Kikwete, yeye yuko na ukanda wa kusini kule nako anashambulia kwa hali ya juu kabisa. Unajua pia kampeni ni sayansi, kampeni ni mikakati, mikakatini. Pahala ambapo unaona kuna watu wavurugaji, basi unatafuta watu ambao wanawafahamu vizuri watu hao. Kwa unafahamu mzee Kikwete tumemweka pale Lindi. Kama kuna watu wanavuruga Lindi, basi yeye anawafahamu vizuri zaidi. Chenga chenga zao, longo longo, janja janja, ukiletewa mjanja wako ndio kama mambo ambayo yameendelea leo hii. Umegundua ya kwamba mgombea mmoja ameshaondoka nje ya nchi kwa sababu mambo yameshafika shingoni. Tunapozungumza hapa, mgombea mmoja hayuko hapa Tanzania, na kwa taarifa ambazo tunazifuatilia katika kitengo chetu cha utafiti kinachofanya kazi masaa 24, amefanikiwa kufanya mikutano ya kata. Unajua kata kata pale Lindi, na aliposikia tumeshusha silaha kubwa kabisa za kisiasa akabwaga manyanga, na tunavyozungumza yuko mbali sana. Tulitegemea kipindi hiki cha kampeni hakuna mtu anaondoka, lakini unaweza kugundua kabisa mambo yakishakuzidi ni vizuri ukakubali kwamba hii ngoma nzito, niliingia kwa bahati mbaya, hii sio ngoma ya watoto na ni ngoma ya watu wazima, inakesha, haina kutaka kuomba po ambao unapoanza kupoteza pumzi, mtu mwingine anaanza kutapatapa, kutoa kauli ambazo hazijengi umoja wa nchi yetu, zinavunja sheria wakati mwingine, na wakati mwingine wanatafuta huruma, kwa sababu kivunja sheria akikamatwa hivi, basi ndio kwa mtindo huo wanakuwa wanatafuta huruma. Yuko mmoja chama cha Bwana Mbowe, unajua na nyinyi wanahabari ni mashuhuda katika watu wamekosewa heshima, utu wenu umetwezwa, ni wanahabari. Na chama cha Bwana Mbowe, na mfano mzuri ilikuwa pale Dar es Salaam wakati shirika la utangazaji la taifa TBC likiwa linaonyesha mkutano live kabisa, halafu kiongozi pale anasema TBC hawarushi matangazo. Sisi wananchi tunafuatilia kwa TBC ilikuwa live, halafu wanawafukuza katika namna ambayo inakosa kila namna ya utu wa binadamu. Tokeni hapa dakika 15 hazizidi. Kauli ile TBC wameweka mitambo yao yote pale, wana magari pale, wametandaza mawaya uwanja mzima, makamera kila pahala, wanahabari wako pale, unawaambia ndani ya dakika 15 waondoke, wakati wamefunga vyombo vile kwa masaa kadhaa tangu mapema sana alfajiri. Kwa kweli sisi kama Chama cha Mapinduzi, na kwa mara ya kwanza hii tunasema tunalaani kwa kweli vitendo kama hivi vinavyokosa utu, vinavyokosa ustahimilivu wa kisiasa, lakini kubwa kuliko vinavyovunja sheria, kanuni, lakini pia uhuru wa habari, uhuru wa habari. Na mara kadhaa wamesema hawa wote hawa ni kama wamenunuliwa hivi, kitu ambacho si kweli na ni bahati mbaya sana. Kwa hiyo wanahabari wale wa TBC wangeweza wakapigwa pale siku ile, wangeumizwa, huenda wangeuawa, lakini unaweza kuelewa hii ndio aina ya vyama tulivyo navyo vinavyotafuta dhamana ya uongozi. Kama kabla hamjapata dhamana ya uongozi mnakuwa mna kauli zinazoweza kuathiri uhuru na maisha ya watu wenu, then hili ni tatizo kubwa kubwa sana. Kama nilivyosema, mwingine ameshachomoka, amechomoka nafikiri mapema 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 leo, mapema sana jana kuja leo 10, 11, hayupo nchini hapa. Lakini kwa zile duru, unajua kwenye chama chetu pia tuna kitengo chetu cha taarifa, kule mambo yameshakuwa mtihani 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 mkubwa. Kwa nafikiri mjomba tena kaondoka mwenyewe, na pahala fulani tunamuona kama vile anasindikizwa na kama kuna hali fulani ya ubeberu ubeberu hivi, lakini hilo tunawaachia wao. Lakini kibaya kingine, ukiacha kauli hizi ambazo zinaondoa umoja wa kitaifa, kumekuwa na upotoshaji wa wazi kabisa, upotoshaji wa wazi kabisa wenye lengo la hila, kuupotosha umma, kuweka uongo, kitu ambacho si desturi kwenye nchi yetu, si desturi kwenye umma wa Watanzania, si desturi ya waraka wetu wa maadili ya vyama vya siasa Katika uchaguzi huu. Na nitasema mambo machache tu kwa kweli, na nijikite katika yale ambayo sisi tunapenda umma ufahamu. Hivi karibuni umesikia kwamba sasa tuhuma zinapelekwa kwenye serikali ya CCM, tumezuiwa kutumia helikopta. Hata mimi ilinishtua mwanzoni, unazuiaje watu kutumia helikopta? Kwanza mimi ningetamani watumie helikopta kwa sababu sisi tuchanje mbuga, wenzetu wachanje anga, na unajua ukichanja anga huwezi kupita kijiji kwa kijiji, kitu ambacho ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mgombea mwenza Mama Samia Suluhu Hassan, makada wetu waandamizi, wajumbe wa kamati kuu na viongozi wengine wote wanatumia usafiri wa barabara. Na nadhani tulivyofuatilia tumejiridhisha ni uongo mtupu, uongo mtupu. Na ninafurahi kwamba mamlaka ya usafiri wa anga imeshatoa ufafanuzi kuhusu nini kilitokea. Lakini wajiuliza nini dhamira ya kusema uongo kwamba mmezuiliwa kwenda kufanya kampeni, kwamba mamlaka ya usafiri wa anga imewazuieni? Maana unataka kutengeneza, kupandikiza chuki kati ya mamlaka ya nchi inayosimamiwa na Chama cha Mapinduzi ambayo imetoa wigo sawa kwa kila mtu kufanya siasa kipindi hiki cha uchaguzi huu. Maanake una hila ndani yako. Tumejiridhisha ya kwamba kwanza hakukuwa hata na mpango wa safari siku ile wanasema wamezuiliwa. Pili, usafiri wa anga unaongozwa kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa kanuni, kwa mujibu wa taratibu na vigezo vya kiwango cha kimataifa chini ya shirika lile linaitwa International Civil Aviation Organization, ICAO, pamoja na viwango vya Tanzania Civil Aviation Authority, kwamba anayeendesha ndege lazima awe amekidhi vigezo vya kisheria na kikanuni. Siku ile ratiba haipo, mamlaka haijui, halafu unakuja kukurupua, unaleta pale utaratibu wenu, unagundua ya kwamba anayetakiwa kurusha ndege umri wake uko nje ya umri wa marubani wanaoruhusiwa kurusha ndege hapa Tanzania. Halafu mnaelezwa kistaarabu vizuri kabisa, lakini mnatoka nje na kusema uongo. Mimi nitoe rai kwa Watanzania wawatizame kwa kina wagombea hawa wa vyama vingine kwa kweli, kwa matendo yao, kwa sababu unagundua kabisa kuna kila namna ya hila inajaribu kupandikizwa hapa ili jambo fulani litokee. Sisi tumeigundua hiyo, tumependa kuujulisha umma ya kwamba siasa za ujanja ujanja na visingizio visivyokuwa na kichwa wala miguu hazina mashiko kwa Watanzania. Watanzania wanataka kusikiliza sera. Watanzania wanataka kusikiliza mambo ambayo yanahusu maisha yao. Na sisi kama ambavyo mmefahamu katika kampeni zetu za mgombea urais, kampeni zetu za mgombea mwenza, tumejikita katika kufafanua tulikotoka, tulipo na tunakotaka kwenda. Nataka Watanzania wafahamu, na uzuri wa Tanzania wameshiriki na sisi kuyafikia mema makubwa kabisa katika kipindi kifupi kabisa cha miaka 5, mambo makubwa ambayo hayajapatikana wakati mwingine kwenye historia ya nchi yetu. Kwa hiyo tumesema watu hawa wapimwe. Sisi tumeamua kujikita kwenye facts and figures, yani tunaeleza suala limetoka wapi, liko wapi, na mpango wetu, maono ya mgombea na chama chetu.